Hello, habari. Karibuni katika video yetu nyingine hii ambapo leo tutaweza kujifunza jinsi ya kuandika muziki katika software ya Musescore. Kuandika muziki katika software ya Musescore ni rahisi na haihitaji skills nyingi sana. Basi tutafuata procedures mbalimbali kuweza kujifunza kuandika hii kwa kutumia software hii Musescore. Kwanza kabisa ili uweze kutumia software hii lazima uweze kuidownload. Kama huna kwenye PC yako unaweza ukaitafuta ukaingia Google uka search Musescore, then utafungua ile page yao, kisha uta download. Kisha download program yako unaweza kuinstall kwenye kompyuta yako kwa ajili ya kuweza kuitumia moja kwa moja. Sasa baada ya kudownload, tunaanza na kipindi chetu cha kwanza kabisa kwa ajili ya kuweza kujua jinsi gani tunaweza tuka create au tukaandika mziki kwa kutumia software hii ya Musescore ambayo ni software rahisi sana kutumia. Kwanza kabisa lazima ufungue. Kama hapa nimeifungua app yangu, unakuja sehemu moja imeandika create new score hapa kwenye hii hapa jumlisha, alama kujumlisha hii, una click itakuletea hii box. Hii ni wizard ambayo itakuletea kwamba uweze ku create a new score kwa kujaza information ambazo zinatakiwa pale. Kwa mfano mimi hapa nataka niandike wimbo unaitwa Bwana Nakuita. Bwana Nakuita, nitajaza hapa Bwana Anakuita. Composer, mtunzi hapa ni D Ntapambata. Ntapambata. Yeah. Kwa kuna lyricist hapa, copyright na vitu kama hivyo, unaweza kaandika labda copyright receipt. Copyright receipt. Baada ya hapo una click next. Je, next hii wizard ya pili inakwambia unajaza ni select template file, ambapo sisi leo tutatumia general template kwa ajili ya kuweza kuchagua instrument. Unachagua instrument gani kuweza kuandikia muziki wako. Kwa tutaingia hapa, chagua instrument ambayo tutaangalia kwenye keyboard hapa, piano, ambapo piano ni rahisi. Then baada ya kuwa umechagua piano, unakuja una add hapa, una hii sehemu una add, ukiadd itatokea hapa piano yako ambayo ina staff yako ya kwanza ambayo ni treble na staff yako ya pili ambayo ni bass clef. Baada ya hapo unapiga next, una click next. Baada ya click next hapo unachagua sasa funguo key signature yako, alama ya funguo yako ni ipi, kama ni G, ni D, ni flat, ni C. Una click hii, nataka nichore hapo wimbo upo katika funguo ya G major. Na click G major, tempo yake naweza nikasema tempo yake iwe labda 90, 90, nitaset pale 90, then nita click next hapa, click next. Baada hapo unachagua sasa time signature. Time yangu hapa ni 24. Kwa unakuja hapa kwenye hizi unaangalia 24, unashusha kidogo inakuwa ni 2 by 4. Ndio time yangu. Unaangalia kwa sababu sasa hapo unaweza kuangalia measures ni 32. 32, lakini wimbo wako utaweza kuangalia una measures ngapi. Kwa mfano kwangu hapa ina 1 2 3 4 8. Kuna measures kama 12, kwa hiyo nitazishusha mpaka 12. Mpaka 12, 13, yes, 13. Then nitakuja hapa nita finish tayari, umeona. Baada ya finish imekuja page yangu sasa hapa ambapo naweza nikaandika sasa muziki. Sasa jinsi gani naweza kuandika muziki na kuingiza notation ndo nifuatilie sasa hivi. Unakuja kipengele hapa kimeandikwa N, hii ni note. Hii note, unaangalia note yako ni note gani unataka. Basi una click hapa na hapa sauti yako ni hizi hapa, sauti ya kwanza. Unaona hapa, hii ni ya pili, ni ya tatu, ni ya nne. Lakini tunataka tuanze kuandika sauti ya kwanza. Kwa hiyo umeona nikisha click hapa kwenye note input hapa ndio inaanza kuniletea kitu kama hiki, as you can see. Sasa mimi note yangu naanza nayo ni hii hapa, quarter note. Nitaanza na quarter note hapa, nitaiweka katika sehemu hiyo, then nitaweka sehemu hiyo. Okay. Baada ya hapo tena kulingana na jinsi ambavyo nahitaji.
Baada ya kuwa nimeweka noti zangu, nitaanza kuangalia zile noti zimekaa katika mtindo gani. Kwa mtindo ambao nimeweka ni huo, naanza kuzibadilisha mpaka hapo. Nitaweka noti yangu pale. Ibadilika iko noti. Yes. Kwa nitaanza kubadilisha kama ndio hapo. Angalia kwa umakini kabisa kwa hiyo tusiweze kukosea huo muziki. Okay. Yeah. Unaangalia noti zako zimekaaje, unaziweka kulingana na mtunzi alipoziweka. Then kuja hapa, endelea. Hapo na kumbe maisha. Tuishie hapo ili kuweza kuokoa muda. Kwa mpaka hapo umeshaingiza sauti yako ya kwanza na umeweza kuandika muziki katika mtindo huu. Nadhani tuishie hapa kwa leo, alafu tutaendelea tena katika kipindi kijacho, kipindi cha pili ambacho nitakuelekeza jinsi ya kuendelea kuandika sauti nyingine ya pili, ya tatu na ya nne, pia na kuweza kuingiza maneno na mpaka kumalizia kufanya finishing ya mwisho. Ya, kwa heri na kutakia siku njema. Usisahau subscribe na kulike video hii. Karibu.